Kwa kipindi cha mwaka 2019 na 20 na mwaka 2020, RUWASA mkoa wa Rukwa kwa maji vijijini umepokea shilingi bilioni 9 milioni 7 359 480 na senti 99 kwa ajili ya kulipia gharama za wakandarasi, usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ya maji, kuunda na kusajili na kuzijengea uwezo jumuiya za watumia maji ambazo tunaziita CBOs. Na kwa mwaka 2021, 2020 na 2021, mkoa wa Rukwa unatekeleza jumla ya miradi 30, ambayo kati ya hiyo miradi 14 ni miradi mipya, miradi 16 ni miradi ya ukarabati na upanuzi. Kiasi kilichotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii ni bilioni 10 milioni 102 639 591, ambapo mfuko wa maji wa taifa umetoa kiasi cha bilioni 4 669 168 335. Mpango wa P4R utatoa bilioni 4 milioni 246 981 na 28, na mpango wa PBR utatoa bilioni 1 milioni 187 490 228. Mkoa inayo mikakati wa kuvipatia maji vijiji 124 ambavyo havina huduma ya maji safi na salama kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Tumetoa umuhimu mkubwa kwa maji vijijini, miradi ile iweze kuwa endelevu. Kwa mkoa wa Rukwa tunazo jumuiya za uendeshaji miradi ya maji 62 ambazo zimesajiliwa kwa sheria namba 5 ya mwaka 2019 kifungu namba 34. Jukumu kubwa la jumuiya hizi ni kusimamia uendeshaji na matengenezo ya miradi ya maji katika maeneo ya jumuiya hizo. Kwa wilaya ya Sumbawanga ziko jumuiya 30, wilaya ya Nkasi jumuiya 15 na wilaya ya Kalambo jumuiya 17. Kwa maji mjini, mji wa Sumbawanga ambao unahudumiwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira SUWASA, mamlaka inaendelea kutoa huduma kwa wakazi wa mji wa Sumbawanga kwa ufanisi. Aidha, mamlaka inaendelea na ujenzi wa mradi wa maji vijijini katika mji mdogo wa Laela na Manyere, Muze na Kilando yenye thamani ya shilingi bilioni 7 848 544 614. Huduma ya maji kwa mwaka 2016, upatikanaji wa maji safi na salama kwa mkoa wa Rukwa ulikuwa asilimia 40.1, hadi kufikia mwezi Agosti 2020 ni asilimia 71 ya wananchi wa Rukwa wanapata maji safi na salama.
Hapa tulipo ni mtambo wa kusafisha maji wa mradi wetu wa Muze Group. Mradi wetu wa Muze Group uko halmashauri ya wilaya Sumbawanga na unahudumia vijiji 10 vilivyoko mwambao wa Ziwa Rukwa, hili bondeni tunaita maarufu. Mradi wetu huu una component kubwa tatu. Ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa chanzo ambacho kimeshakamilika. Ya pili ilikuwa ni hapa ujenzi wa mtambo wa kusafisha maji ambao umekamilika kama hivi mnavyouona. Kipande cha nne ni ulazaji wa mabomba na kusafirisha kwenda kwa wananchi kupata huduma. Katika vijiji 10, vijiji viwili vimeshaanza kupata maji kutoka mwezi Februari mwaka huu vinapata maji. Kwa sasa tunaendelea ulazaji wa mabomba. Sasa hivi tunaenda kwenye kijiji cha Mnazi, tunaenda na kwenye kijiji cha Mbwiro mpaka kumalizia vijiji vyote 10. Mradi wetu huu tunautarajia kukamilika mwezi Novemba mwaka huu, ambao tutakuwa tumeshakamilisha vijiji vyote 10. Gharama mradi wetu huu ni bilioni 2.9. Mradi huu unatekelezwa kwa wataalamu wa ndani wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Sumbawanga, tukishirikiana na wenzetu wa RUWASA wa mkoa wa Rukwa na pati la wataalamu wa Wizara ya Maji.
Hapo awali kulikuwa kuna shida kubwa sana ya maji. Tunashukuru, tunaona kama vile ningekewa wetu kutusaidia kutuletea maji mazingira haya hapa. Hapo awali kutokana na kukosekana kwa maji kulikuwa kuna mlipuko wa magonjwa ikiwemo kipindupindu ambacho wananchi walikuwa wanapata shida sana kwa sababu ya kukosa maji. Walikuwa wanaenda kuchota maji mtoni, ambako huko mtoni wanachanganyikana kuchota maji ambayo mifugo inakuwa inatumia maji hayo hayo, kwa mifugo inaingia kwenye maji na kunywa, na binadamu tunakunywa maji hayo hayo, kiasi kwamba magonjwa yanakuwa hayakomi. Lakini kwa sasa wananchi Pamoja na wafanyakazi ambao tunakuwepo katika haya mazingira, tuna enjoy, tunafurahia kwamba sasa hatupati shida na hatuoni shida kuwepo mazingira kama haya hapa. Tunavutika kwamba haya mazingira sasa ni mazuri, kwa hiyo yanafaa kuishi kwa kila mtu, na mpaka sasa tunafurahia hii hali ya kuwepo kwa maji. Kama hivi maji yanatoka, hatuendi tena kuchota maji mtoni. Akina mama wakati mwingine anaweza kaa anaenda huko mtoni, kuna kutokea shida za ubakaji, wanaweza kabakana huko kwa mtoni. Lakini pia wanafunzi ilikuwa inawalazimu wachelewe kufika shuleni kwa sababu ya kukosa maji. Lakini kwa saizi wanafunzi wanachota maji kwenye vituo ambavyo tayari vimeshajengwa.
Cha nyuma tulikuwa tunapata shida ya kuchota maji mtoni, tunapata shida za kila aina, tunachota maji kwa siku mpaka kuanzia saa 12 mpaka saa 6.
Nimekaa hapa kwa miaka 11 sasa. Wakati nimefika tulikuwa na ukosefu sana wa maji na mlipuko wa magonjwa mara kwa mara, watu walikuwa wanalalamika matumbo, lakini tunashukuru watu wametuletea maji. Idadi ya watu ambao wanakuja kuattend kwenye zahanati yetu ambayo magonjwa ya mlipuko imeshapungua. Magonjwa mengine kama vile typhoid, UTI imepungua kwa sababu maji watu wanajichotea karibu na maji haya yameshatibiwa na dawa. Kwa hiyo tunashukuru sana, yameleta impact kubwa sana kwamba tulikuwa tunateseka sana, hata sisi watumishi hapa tulikuwa tunapata shida sana, kwa sababu hapa natakiwa kila wakati panafanyiwa usafi, mazingira yetu yawe masafi, lakini kwa sababu maji wametuletea karibu, hata kazi yetu kuifanya imekuwa rahisi sana.
Mi naishukuru kwa kutuletea bomba na kunywa maji safi saa hizi. Safi. Ndio tunaoga, tunaenda kuchota, tunaenda kuoga nyumbani. Shuleni tuna bustani tunazimwagilia kwa maji ya bomba na imekuwa rahisi.